Ili kuwa kwanza kupata habari katika peji yetu, cha kufanya bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele ili kuwa kwanza na kujihakikishia kupata habari kila zinapojiri katika peji hii.
Vita inayoendelea kati ya mwanadada Shilole na Alikiba imeendelea kushika headline kwenye mitandao ya kijamii, ambapo wasanii mbalimbali wa Bongo Flava wameendelea kuingilia kati, ambapo wengine wapo upande wa Shilole na wengine wapo upande wa Alikiba. Sasa kupitia peji au kurasa wa Instagram wa Snura Mushi ameposti ujumbe ufuatao ambao unaonekana kama ni dongo kwa msanii Shilole. Ujumbe huo unasomeka hivi: Kuna bibi anaitwa Bibi Ngwena aka Kimya Kimya. Huyu bibi akisha leo anakuvuta miunga akachanganya na mibangi yake, basi atakayekuwa mbele yake kaisha. Atachambwa na kuzalilishwa hata kama hana kosa. Hii ilikuwa tabia yake kuwazalilisha wenzie bila sababu, kwa kujiona yeye ndiyo yeye, waliobaki wote mangedele. Ila watu wanakaaga kimya, wanamuona hamnazo. Sasa siku moja wakati anakuja mzee Shibe akasema, ngoja leo nimtekenye yeye kidogo tuone atafanyaje. We alivyotekenywa tu, badala ya kucheka akaanza kulia. Majirani wakajaa, wambea wakaanza kumuuliza akafanyaje. Kila mtu sasa akaanza kumuoji. Ila watu wengi walimpuuza kwa sababu wanamjua mtu wa sifa, alafu hana dogo kama bomoa bomoa vibanda. Basi yule Bibi Ngwena akawa anajieleza kuwa yeye ni mzawa, anajulikana na ana watu wengi wanaomjua kuliko mzee Shibe. Kwa nini amtekenye mbele za watu? Kasahau kuwa mzee Shibe kamkuta kwenye kile kijiji, yeye muhamiaji tu. Kuna mtu akamwambia, kama wewe mzawa na unajulikana, sasa mbona unafanya vitu vya hovyo hovyo kila siku, unautumia vibaya huu uzawa, mara unavamia nyumba za watu bila kuitwa, mara unachamba watu, unawazalilisha, unakuwa kama mgeni unayetaka kujulikana, yani huendani na huo uzawa wala kujulikana kwako. Bibi Ngwena aliendelea kulalamika kuwa kazalilishwa, kasahau kabisa kama yeye ndio tabia yake pendwa. Watu wanamshukuru sana mzee Shibe kwa alichokifanya, huenda kitamfanya Bibi Ngwena kupunguza miemko ili aendelee na huo uzawa na kujulikana kwake, au akihisi kidogo maumivu ya watu aliowadhalilisha. Muoshwa uoshwa. Na hii ndio hadithi ya Bibi Ngwena aka Kimya Kimya, ameandika Snura. Sasa kupitia huo ujumbe, hii inaonekana dongo moja kwa moja kwenda kwa Shilole, kwa sababu yeye Shilole ndio mtu ambaye alizalilishwa na msanii Alikiba. Kwa hiyo huu ujumbe watu wameuchukulia kwamba unamlenga Bibi Shilole.